Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu na hii ni Sport Leo, ni kombe tu. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kiungo mshambuliaji kunako klabu ya Yanga Carlinhos Carlinhos, raia wa Angola, ameweza kuhusika katika mabao matano katika michezo sita pekee aliyoweza kuicheza Yanga katika ligi kuu msimu huu. Kumbuka nyota huyo aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili, na mchezaji huyo tangu asajiliwa na Yanga katika dirisha kubwa ameshindwa kucheza michezo mingi kutokana na majeraha ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakimsumbua. Carlinhos alifungia Yanga bao katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa pale jijini Dar, akipokea pasi murwa kutoka kwa Tuisila Kisinda na kuifikishia bao lake la tatu ndani ya ligi kuu bara. Katika mchezo huo Carlinhos aliingia katika dakika ya 70 ya mchezo akichukua nafasi ya Ditram Nchimbi, ambapo ilimchukua dakika 2 tu mchezaji huyo kuifungia Yanga bao ambalo lilidumu mpaka mpira unamalizika, jambo lililomfanya aweze kuweka rekodi ya kutumia muda mfupi kuipa pointi tatu timu yake ya Yanga. Sasa kiungo huyo anakuwa amefikisha mabao matatu na asisti 2 katika michezo sita ya ligi ambayo ameichezea klabu hiyo tangu asajiliwe katika dirisha kubwa la usajili. Timu yake ipo nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 49 baada ya kucheza michezo 21 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Aidha, pasi mbili za mabao za Carlinhos aliweza kuzitoa ikiwa katika mchezo dhidi ya Mbeya City katika ushindi wa Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 akitoa asisti kwa Lamine Moro. Pasi nyingine ilikuwa katika ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar ugenini akitoa pasi kwa Lamine Moro. Katika upande wa mabao, kiungo huyo alifunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union ambapo Yanga iliweza kushinda mabao 3-1, na mchezo mwingine dhidi ya Namungo katika sare ya bao 1-1, na mchezo mwingine ni ule dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa takwimu hizo ni wazi kuwa mchezaji huyo amekuwa hatari zaidi pindi anapopewa nafasi ya kucheza, kwani katika michezo sita aliyocheza amechangia idadi ya mabao matano. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Acha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambia.